Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mipango ya kuwarejesha Myanmar Waislamu wa Rohingya yasuasua kufuatia maandamano nchini Bangladesh. Tutakwenda Mtwara nchini Tanzania kutazama utekelezaji wa amri ya rais wa nchi hiyo katika sakata la korosho.
Anapokuja tajiri akasema korosho ninanunua shilingi 2200, 2100, wakulima tunapata hasara.
Rais wa Uganda atoa amri kwa polisi kulinda biashara za Wachina ambao wamekuwa wakilalamikia usalama wao.
Na katika habari za michezo, wakati michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake mwaka huu inaanza rasmi hapo kesho nchini Ghana, rufaa ya timu ya wanawake Kenya kushiriki michuano hii yagonga mwamba.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waislamu wa Rohingya wamefanya maandamano makubwa sana, jambo ambalo limeuchelewesha mpango wa kuwarejesha Myanmar kutoka Bangladesh. Serikali ya Bangladesh inasema iko tayari kuwarejesha wakimbizi mpakani, lakini haitamlazimisha mtu yoyote kuondoka. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kumekuwa na vurugu makambini. Maelfu ya wakimbizi wa Rohingya hawa wanapiga kelele, hatutaki kurejea. Wanajibiza tangazo la serikali ya Bangladesh ambalo limesema mpango umeshafanywa ikiwa kuna yoyote anayetaka kurejea Myanmar. Jibu la wakimbizi ni wazi.
Wamewapiga risasi wazazi wangu na kuiteketeza nyumba yangu. Hatutarejea hadi tupate haki.
Wanajaribu kutushawishi kwenda kule, lakini tukifanya hivyo tutachinjwa.
Hali ya wasiwasi imeenea katika makambi ya wakimbizi tangu kutolewa tangazo la mpango wa kurejesha nyumbani. Dil Mohammed aliingiwa na hofu kubwa sana kiasi kwamba alijaribu kujiua. Wakati alipokuwa Myanmar, alikuwa mtu mwenye nyumba za kukodisha, lakini sasa ndio hivi anaishi kwenye kibanda kidogo. Wapwa zake wawili walipigwa risasi na kuuawa, lakini yeye aliweza kukimbia pamoja na mke wake na watoto wake wa kiume.
Mateso yote waliotufanyia siwezi kuyasahau. Wamewaua watu wetu na kuwarusha watoto kwenye moto na hata kuteketeza nyumba zetu.
Kama Dil Mohammed, mwaka uliopita maelfu ya Waislamu wa Rohingya wamekimbia fujo za kutisha nchini Myanmar na wamekuwa wakiishi katika kambi kama hizi nchini Bangladesh tangu wakati huo. Miezi miwili iliyopita, Bangladesh ilikubali mpango wa kuanza kuwarejesha wakimbizi. Umoja wa Mataifa umesema ni mapema mno.
We think that at this point now, the situation is not conducive for a return of the Rohingya to Myanmar.
Tunadhani huu sio wakati mwafaka wa kuwarejesha Warohingya Myanmar. Serikali ya Bangladesh imesema haitalazimisha yeyote kurejea.
Lakini itakuwaje ikiwa hakuna yoyote atakayetaka kurejea?
Tunafuata kanuni za kutowalazimisha watu kurejea.
Haieleweki wazi kama serikali itajaribu kuwashawishi tena watu hapa, lakini haielekei kama jambo hilo litafanikiwa kwa sasa. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Sala ya mazishi imefanyika kwenye misikiti katika miji ya Maka na Madina nchini Saudi Arabia kwa ajili ya mwandishi wa habari aliyeuawa Jamal Al-Khashoggi. Mtoto wake Salah alikuwa miongoni mwa waliokuwepo. Tukio kama hili limefanyika pia mjini Istanbul na ibada zaidi zimefanyika hapa London, Paris na Washington. Wao waombolezaji pia wamekaribishwa kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Khashoggi nyumbani kwao mjini Jeddah. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amejitahidi kuimarisha serikali yake kufuatia upinzani mkali dhidi ya mpango wa Brexit kati ya nchi yake na Muungano wa Ulaya. Amemchagua waziri ambaye sio wengi wanayemfahamu, Stephen Barclay, kama waziri mpya atakayehusika na mpango wa Brexit kufuatia waziri aliyehusika kujiuzulu. Wanasayansi kutoka duniani kote wamekubali kwa sauti moja kubadilisha jinsi kipimo cha kilo kinavyopimwa. Hakitopimwa tena kwa uzito wa kipande cha chuma kilichotengenezwa kwa dhahabu nyeupe kilichofungiwa kwenye kasha la fedha mjini Paris. Badala yake, kuanzia mwezi Mei mwakani, mfumo unaohusisha kupima mkondo wa nguvu za umeme kwa usahihi ndio utakaotumiwa.
Na baada ya Rais wa Tanzania John Magufuli kuagiza jeshi kukusanya na kubangua korosho nchini Tanzania, hatua kadhaa zimechukuliwa ikiwemo kubadilisha umiliki wa kiwanda cha zao hilo. Abubakar Famau anatusimulia zaidi.
Korosho ni zao kuu linaloingizia Tanzania fedha nyingi za kigeni. Zaidi ya tani 220,000 za korosho zimevunwa mwaka huu. Lakini kilimo cha korosho kimetawaliwa na changamoto nyingi. Hapo awali serikali iliondoa 40% ya ruzuku ambayo ilikuwa inatolewa kwa ajili ya pembejeo, hatua ambayo iliibua hisia tofauti kwa Watanzania. Wakulima wanalalamika kwamba bei iliyotolewa na wafanyabiashara haina maslahi kwao, hivyo kugoma kuuza korosho. Hamisi Jaba ni mkulima wa korosho kwa zaidi ya miaka 18, ni miongoni mwa waliogoma.
Korosho inaingia ndani, kuanzia inaanza mpaka inaingia ndani inatumika pesa. Pesa ambayo ukiifanyia mahesabu korosho inavuka shilingi 2500. Uwe na usimamizi mkubwa sana wewe mwenyewe, itasimama kwenye shilingi 2500, 2600. Sasa anapokuja tajiri akasema korosho ninanunua shilingi 2200, 2100, wakulima tunapata hasara.
Rais Magufuli alichukua uamuzi wa kuagiza serikali kununua korosho zote kutoka kwa wakulima mara mbili ya bei waliotoa wafanyabiashara, huku jeshi likipewa jukumu la kusimamia mchakato wa ununuzi kwa niaba ya serikali kama suluhisho la mgogoro wa bei.
Baada ya Benki ya Kilimo kuweza kufanya malipo, jeshi tutaingia kusafirisha korosho hii. Lakini toka alipotoa tamko Mheshimiwa Rais ya kazi hii kufanywa na serikali, jeshi lilikwisha ingia kwa ajili ya kufanya ulinzi kwa maghala yote ambayo ni maghala makuu ambayo yanatunza korosho hizo.
Kwa sasa zaidi ya 90% ya korosho inasafirishwa nje ya nchi ikiwa haijabanguliwa, hivyo kuikosesha Tanzania faida. Haya ni magunia ya korosho ambayo yamehifadhiwa katika moja ya maghala yaliyopo katika mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania, wakati huu ambapo mgogoro wa korosho ukiendelea. Kiwanda hiki kimehamishwa umiliki wake kutoka kampuni ya Buko na kurudishwa serikalini na kitakuwa chini ya usimamizi wa jeshi ambalo linasema kabla ya kuanza kufanya kazi itachukua muda kidogo. Baadhi ya wakulima wana mashaka na hatima ya mazao yao na wanaona mchakato wa malipo unachukua muda mrefu. Abubakar Famau, BBC, kusini mwa Tanzania.
Naam, na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakilizungumzia sana swala hili ni mbunge wa upinzani Zitto Kabwe ambaye amelivalia njuga swala hili na kusema mengi kuhusiana na swala la korosho. Tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Zitto. Nimesoma ripoti yako na moja ya mapendekezo au ushauri uliotoka kwa serikali ni kwamba serikali inunue korosho. Serikali imenunua korosho, inanunua korosho. Tatizo limekwisha.
Tatizo halijakwisha kwa sababu hii ni hatua ya muda. Kwa vyovyote vile ni lazima kujenga hatua ya kudumu ambayo itaondoa kabisa tatizo la korosho, kwa sababu tatizo la ununuzi wa korosho ni tatizo la kihistoria, sio tatizo ambalo limetokea tu, lakini limekuwa kubwa zaidi mwaka huu kutokana na maamuzi ya serikali ya kuchukua ushuru wa malipo ya fedha za kwenda nje, ile inaitwa export levy, ambayo ilisababisha uzalishaji kuporomoka sana kiasi kwamba wakulima kama wangepata bei ambayo ilikuwa inaendelea kwenye minada wangepata hasara kubwa sana katika mazao yao mwaka huu.
Lakini katika bei elekezi iliyotolewa, serikali imetoa maradufu ya hiyo bei. Kwa hiyo unachokizungumza ni kwamba wakulima wamefaidika sasa hivi, watapata pesa mara mbili ya ilivyotarajiwa.
Ni vizuri kuweka vizuri hilo. Bei elekezi ya serikali ilikuwa ni shilingi 1500. Bei ambayo rais ameielekeza ndio ambayo imekuwa maradufu ya bei iliyowekwa na serikali yenyewe. Bei ambayo ilikuwa inatolewa na wafanyabiashara ilikuwa ni takriban shilingi 2500 mpaka 2700, Ambaye ni zaidi ya bei elekezi ambayo bodi ya korosho iliweka. Kwa ni muhimu sana kuliweka hili vizuri kwamba serikali yenyewe ndio iliyoweka bei elekezi ya shilingi 1500.
Sawa sawa, lakini sasa tukitizama sasa, najua umesema ni hatua ya muda, lakini wakulima wamefurahishwa na hatua hii sasa itawanufaisha, sio?
Kwa sasa lazima wafurahi kwa sababu wanapata korosho kwa shilingi 3300. Ni jambo ambalo hawakulitarajia kutokana na bei ya soko la dunia kuporomoka sana. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa kwa mwaka huu, kwa korosho chache ambazo zimevunwa mwaka huu, ni hatua ambayo lazima wakulima wafurahie.
Na sasa tukitizama kwenda mbele, pengine mkakati wa serikali ni kwamba sasa wanaweka kigezo kwamba wako makini, wanaliangalia kwa makini na kwamba hii bei watahakikisha kwamba wakulima hawapunjwi. Kwa hiyo labda pengine msimu ujao mazao labda watavuna zaidi kutokana na mapato waliopata msimu huu.
Actually msimu ujao hatari ni kubwa zaidi kwa sababu mavuno yanategemea na pembejeo, na serikali iliamua kuchukua fedha za pembejeo ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 210 ambazo serikali iliamua kuzichukua kinyume cha sheria. Lakini pili, maana yake ni kwamba mwaka huu kwa sababu korosho nyingi haitauzwa nje, fedha hizo ambazo zilikuwa zinarudi kwa wakulima hazitakuwepo kabisa. Kwa hiyo kuna hatari kubwa zaidi ya mavuno ya mwakani kutokuwa mazuri kutokana na mkulima kutokupata pembejeo ambazo alikuwa anazipata. Lakini kunapaswa kuwepo na jawabu la kudumu. Naamini kwamba kwa sasa hivi maamuzi ambayo serikali imeyachukua ni ya muda mfupi. Baadaye serikali na wakulima kupitia vyama vya msingi, wasafirishaji, vyama vikuu vya ushirika, wabunge wa maeneo ambayo yanalima korosho wataweza kupata jawabu ambalo litakuwa ni la kudumu zaidi huko mbele, ili kuondokana kabisa na tatizo hili ambalo limetokea kwenye korosho mwaka huu na miaka ya nyuma.
Asante sana Zito, muda umetupa mkono. Nadhani ni jambo la kuzungumza kwa kirefu zaidi, lakini kwa bahati mbaya muda umetupa mkono. Zitto Kabwe huyo mbunge wa upinzani Tanzania akizungumza nasi moja kwa moja hapa katika Dira ya Dunia. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waislamu wa Rohingya wamefanya maandamano makubwa sana, jambo ambalo limeuchelewesha mpango wa kurejesha Myanmar kutoka Bangladesh. Baada ya Rais wa Tanzania John Magufuli kuagiza jeshi kukusanya na kubangua korosho nchini Tanzania, hatua kadhaa zimechukuliwa. Kundi la kwanza la mamia ya wahamiaji wanaosafiri kwa miguu kupitia Mexico limewasili katika mpaka wa Marekani. Hii ni baada ya waziri wa ulinzi wa Marekani Jim Mattis kuonana na wanajeshi waliopelekwa mpakani kabla ya kuwasili kwa wahamiaji hao. Wengi wao wanataka kuomba hifadhi lakini hawana uwezo wa kujitetea kwani hawajui sheria za Marekani. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Wako karibu sana na Marekani, wanaweza kuinusa. Kikundi cha kwanza cha msafara wa wahamiaji kimefika kivuko cha mpaka cha Tijuana baada ya safari ya maili 2,500. Lakini licha ya juhudi zote hizi, baadhi wanatishiwa kurudishwa watokako. Wengi wa wahamiaji hawa hawana uelewa wa kutosha juu ya haki zao na sheria za kimsingi za uhamiaji. Walipokuwa safarini mjini Mexico, baadhi ya wanaharakati wa haki za binadamu walijaribu kuelezea juu ya sera za Marekani kuhusu wanaoomba hifadhi. Mtoto Mario alizaliwa Mexico. Wazazi wake Sam na Rebecca wanamiliki duka la mikate mjini El Salvador na walilazimika kukimbia baada ya magenge ya wahalifu kuwalazimisha kuwalipa pesa. Wanaamini kuwa wanastahiki kupewa hifadhi Marekani kutokana na hofu ya maisha yao, lakini Sam amewahi kunyimwa hifadhi awali.
Sijui nitapokelewa vipi nitakapojisalimisha. Hilo ndilo nataka kushauriana na wakili.
Mawakili wanaoelewa sheria za Marekani wanahofia kuwa wengi wa wahamiaji hawa watakanganywa na maelezo mengi na kushindwa kujitetea.
Tunajaribu kutoa maelezo ya juu juu tu, hatutoi ushauri wa kisheria wala kuchukua kesi zozote mahususi, lakini nadhani muhimu sana kwa watu kuelewa juu yanayowakabili na uwezekano wa chochote kutokea.
Kwa sasa wanafurahia utamu wa nyumbani. Ni muda mrefu tangu wale baleadas, chakula maarufu nchini Honduras cha mkate, maharage na jibini. Mpishi Lilian ni mhamiaji kutoka Honduras aliyeishi Mexico kisheria kwa zaidi ya miaka 30.
Mimi siamini hii ndoto ya Marekani. Hapa Mexico, japo ni ngumu kuwa milionea, lakini unao uwezo wa kutia bidii uwezavyo kama mimi na utajijengea maisha mazuri.
Lakini kwa wengi ni ndoto ya Marekani inayowavutia kuendelea na safari.
Ni wachache mno watakaopata hifadhi Marekani, lakini wengine wengi wanasema afadhali tu wajaribu bahati yao, kwani ni nini kikubwa cha kupoteza? Dayo Yusuf, BBC.
Turejea Afrika Mashariki sasa, na Rais wa Uganda ametoa amri kwa polisi kuongoza shughuli ya kuwalinda wafanyabiashara kutoka nchini China. Hii inafuatia mkutano kati ya Rais Yoweri Museveni na wawekezaji wapatao 120 ambao wamesema viwanda vyao vimekuwa vikivamiwa na vitu kuporwa. Mwandishi wetu wa masuala ya biashara Ali Mutasa anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Wafanya biashara wa Uchina wana ushawishi mkubwa nchini Uganda. Wameonyesha hilo kwa kufanikiwa kufanya mkutano na Rais Yoweri Museveni na kuahidiwa usalama zaidi. Na miaka miwili iliyopita pamekuwepo ongezeko la mashambulio dhidi ya makampuni na viwanda vya Wachina. Bi Fang Min ameishi Uganda kwa karibu miaka 30. Anamiliki kampuni ya kutoa huduma na mmoja wa wafanyabiashara waliohudhuria kikao na rais.
A lot of Chinese open a factory.
Raia wengi wa Uchina wamefungua viwanda, sio Kampala kwenyewe bali nje kidogo ya mji. Watu waliojihami kwa bunduki kama watu 7 hivi au 8 hutuvamia. Watu wengine hufa pia, na hii hutuletea matatizo mengi kama wamiliki wa viwanda. Na baadhi ya watu kama hawajafa, basi fedha zao zote huchukuliwa.
Wafanyabiashara wengine wa Uganda wanauliza sasa, vyereje wafanyabiashara wa Uchina wanapendelewa hivi? Wanasema kwani na wao biashara zao pia zinavamiwa na majambazi. Jeshi linasema litaimarisha usalama kwa manufaa ya kila mtu, lakini pia linatambua umuhimu wa wawekezaji wa kigeni kwa kuipatia Uganda fedha ngumu na ajira kwa vijana wa Uganda.
Kazi yetu kama wachungaji wa security, lazima tunaangalia kila mtu ambao anakuwa hapo kwa nchi yetu, atukiwa mwazalendo, atukiwa tourist au wale ambao wamekuja kujenga viwanda, investors, wote wako muhimu kwa sisi.
Kama ilivyo kwingine Afrika, Uchina inashika nafasi muhimu katika uchumi wa Uganda. Imewekeza katika miradi miwili mikubwa ya uzalishaji umeme wa maji katika mto Nile, na pia ni mkandarasi mkubwa wa upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Entebbe na ujenzi wa barabara nchini Uganda. Ali Mtasa, BBC, Kampala.
Katika michezo muda mfupi ujao, wababe wa soka kutoka Amerika Kusini, Brazil usiku huu wanacheza mechi ya kirafiki na Uruguay hapa London, na kisha wiki hii Jumanne watacheza na mabingwa wa Afrika Cameroon. Zawadi Machibya atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena na michezo sasa na Zawadi Machibya.
Asante Salim. Tuanzie kule Ghana, wakati michuano ya soka kuwania kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake inaanza hapo kesho nchini humo. Juhudi za shirikisho la soka nchini Kenya kuirejesha timu yake katika michuano hiyo mwaka huu zimekwama baada ya rufaa yao kukataliwa na mahakama ya usimamizi wa mashauri ya michezo CAS. Kenya ilipeleka rufaa yake kwa CAS baada ya kuondolewa katika michuano ya mwaka huu inayoanza kesho kwa Ghana kufuatia kupita kwa rufaa ya Equatorial Guinea. Oktoba 18, Equatorial Guinea walifungiwa baada ya kumchezesha mchezaji asiyekuwa na sifa na Kenya ikachukua nafasi hiyo kushiriki michuano ya mwaka huu. Lakini shirikisho la soka Afrika CAF liligeuza adhabu hiyo Novemba 7 na kuirejeshea Equatorial Guinea katika michuano hiyo. Katika taarifa yake, Kenya imethibitisha kuwa rufaa yake imekataliwa. Hivyo rais wa shirikisho la Kenya Nick Mwendwa aliiambia BBC kuwa ikiwa rufaa yao ingeshindikana, basi wangetafuta suluhu ya kifedha. Michuano ya kombe la Afrika kwa wanawake inaanza kesho Jumamosi Novemba 17 huku timu 8 zikiwania kombe hilo. Wenyeji Ghana watafungua mashindano hayo dhidi ya Algeria katika uwanja wa michezo wa Accra, huku Cameroon na Mali wakicheza katika kundi hilo hilo la A. Katika kundi B, mabingwa watetezi Nigeria, timu iliyofanikiwa sana katika historia ya michuano hii ikiwa imeshinda mara 8 katika mashindano haya yaliyokwisha fanyika mara 10, itafungua dimba dhidi ya Afrika Kusini Jumapili Novemba 18 katika mji wa Cape Coast. Equatorial Guinea inacheza na Zambia katika kundi hili la B. Fainali za michuano hii zitafanyika Jumamosi Disemba mosi. Michuano ya kuwania fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON 2019 inaendelea tena wiki hii, huku hii leo Burundi katika mchezo wake dhidi ya Sudan Kusini ikiwa imefungwa mabao 5-2. Zote ziko kundi C pamoja na Mali, Gabon na Sudan Kusini. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Juba na Burundi inaongoza katika kundi hili.
Mechi kati ya Morocco na Cameroon katika kundi B itachezwa baadaye usiku huu. Cameroon inaongoza katika kundi hili ikiwa na pointi 8 ikifuatiwa na Morocco yenye pointi 7. Mechi nyingine kama unavyoona hapo katika jedwali, kesho kutakuwa na mechi 8 huku Uganda ikikuana na Cape Verde kesho hiyo hiyo, na Kenya itacheza na Sierra Leone Jumapili na Rwanda ikipambana na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na katika kile kinachoitwa historia, kwa mara ya kwanza timu zote za wanawake na wanaume kutoka Afrika Kusini zinacheza dhidi ya hasimu wao mkubwa barani Afrika, Nigeria, katika michuano ya AFCON. Bafana Bafana watakuwa na mechi yao kesho Jumamosi mchana watakapokuana na Super Eagles katika kundi E kufuzu fainali za AFCON mwakani. Na Jumapili Banyana Banyana, timu ya wanawake, nao watakuwa uwanjani huko Ghana kuvaana na Super Falcon katika michuano ya Kombe la Afrika mataifa ya Afrika kwa wanawake. Wababe wa soka kutoka Amerika Kusini, Brazil, wako mjini London kucheza mechi mbili za kirafiki. Usiku huu wanacheza na Uruguay mjini London, kisha watacheza na mabingwa wa Afrika Kameruni Jumanne ijayo. Brazil wameshacheza na Simba hao walioshindikana kufungwa mara 5 huko nyuma na kushinda mara 4 wakapoteza mara moja. Kabla ya mechi hizo za kirafiki, mchezaji nyota Neymar amezungumza na waandishi wa habari na kuelezea ushirikiano wake na mchezaji mwenzake wa PSG Mkameruni Eric Maxim Choupo-Moting.
Tulitaniana kwa sababu aliniambia nisiiumize sana Cameroon, lakini nadhani utakuwa mchezo mgumu kweli kwetu. Tunajua kuwa Cameroon inakuwa katika maendeleo ya soka na Choupo ni mchezaji mzuri na najua ni wa viwango vya juu. Tuna ahadi ya kubadilishana jezi baada ya mechi na itakuwa mara ya kwanza kucheza dhidi yao baada ya kombe la dunia. Tunatarajia utakuwa mchezo mzuri na tunatarajia kushinda, lakini kabla ya hapo tuna mechi na Uruguay ambapo ni ngumu kwetu. Sasa tunaifikiria hiyo kabla ya kuanza kuifikiria Cameroon.
Naam, habari njema. Kesho BBC itazindua tuzo ya mwanakandanda bora wa Afrika. Tutakuwa na makala maalum hapa hapa ya kuwataja wachezaji wanaowania tuzo hiyo mwaka huu.
Ilianza na hamu ya kuwa bora zaidi, kutoka England hadi Italia, Ujerumani na hata Uchina. Kujitolea kwao, uwezo na nguvu umefanya wachezaji wa soka kutoka Afrika kuwa baadhi ya wanaosakwa zaidi ulimwenguni. Lakini ni nani bora zaidi? Ungana nasi moja kwa moja tukiwa na orodha ya nyota katika kandanda, tukiwatambulisha wanaowania tuzo ya BBC ya mchezaji bora zaidi wa kandanda kutoka Afrika mwaka 2018.
Naam, ni hapo kesho. Salim.
Kesho mida kama hii. Asante sana Zawadi Machibya.
Yeah.
Tuangalie sasa ujumbe wako umetuandikia kuhusiana na swala korosho Tanzania. Nani wa kwanza anakuja hapa? Juma Mkola, balozi wa Pugu, unasema ni faida kubwa sana kwa wakulima na kuwatia moyo wa kupenda kufanya wanachokifanya. Pia rais ameona mbali sana. Peter Joseph anasema hakuna biashara ya mabavu, biashara ni majadiliano na maafikiano. Na vile vile Kipala Zinkoba anasema ni jambo jema sana kwa sababu mfanyabiashara hana huruma na mkulima. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na tunaweza kuendelea kuzungumza swala hili katika mitandao ya kijamii. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com. Hiyo hapo tovuti yetu bab kubwa. Vile vile matangazo ya radio, hali kadhalika matangazo ya TV yanapatikana katika tovuti yetu hiyo. Na kesho tutakapozindua tuzo ya mchezaji bora utaingia hapo kwenda kupiga kura. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi ni Zawadi Machibya, weekend njema.
Tutakuwa hewani Jumatatu muda na wakati kama huu. Mimi ni Salim Kikeke, weekend njema, usiku mwema, alamsik.